Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awabana ma-RC mapato matumizi, ataja vigezo vya uteuzi, aonya viongozi kuvutana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maagizo biashara na nchi jirani. Habari katika ukurasa wa pili. Wanasiasa wachambuzi wasifu mchakato uchaguzi Kenya. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania kunufaika soko la matunda mboga mboga Ulaya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yakabidhi msitu kwa wakulima wa chai. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kitanzi cha gawio. Rais afichua mbinu za vigogo wa mashirika kukopa benki kulipa gawio kwa serikali, awaonya. Kilichotokea kwa Chalamila amtaka kakue. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika katiba mpya mwarobaini uongozi vyombo vya dola. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika kilio cha tawala uhaba wa vituo vya kujazia gesi za magari. Habari katika ukurasa wa 22. Dr. Mpango lumbesa marufuku nchi nzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu JK kutajwa tuzo bora ya elimu kwa Afrika. Habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jinsi skendo zinavyomtesa Dr. Ruto Kenya. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na gazeti Mwananchi limeandika Simba hii ni bab kubwa yalamba dili la shilingi bilioni 26.1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti ni Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afichua siri teuzi za viongozi, asisitiza anachoangalia ni uwezo wa kufanya kazi, sio makundi, kabila wala rangi, awataka wakahudumia Watanzania kikamilifu. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango atoa maelekezo mazito. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika askofu naye aungana na Kinana kuwavaa trafiki. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika waajiriwa wapya wa mahakama wafundwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni Samia siangalii makundi, ahidi kubadili madc na madasi, Chalamila apewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika nyongeza mishahara TUCTA kutoa tamko. Habari katika ukurasa wa pili. Matumizi tiketi kielektroniki mabasi mikoani kizungumkuti. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo Jamhuri yaomba kibali kesi ya meno ya tembo isikilizwa mfululizo. Habari katika ukurasa wa 3. Mganga adaiwa kumwogesha dawa ya mapenzi mwanafunzi kisha kumtorosha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali yapiga stop vipimo rumbesa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Firmino hataki kuondoka Liverpool. Habari katika ukurasa wa 22. Mbet yaonyesha ukubwa wa Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo. Mkeka mwingine waja, Rais Samia asema atagusa ngazi zote, amfunda Chalamila amtaka aache utoto. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika gawio na mashirika changa la macho, rais afichua yalivyohaha na kukopa mabenki kunusuru vibarua vyao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wanahabari waonja joto la jiwe msibani, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika taasisi ya Mwalimu Nyerere ya kumbwa na kashfa, habari katika ukurasa wa 5. Mama aua mwanawe akichezea maji baridi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima. Uhuru lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Samia sina makundi, asema katika uteuzi wake haangalii makundi kwa kuwa hana kundi, anachoangalia ni kiongozi mwenye uwezo na mwaminifu wa kusaidia kazi. Aonya mivutano ya wakuu wa wilaya, makatibu tawala, madiwani kuhusu matumizi ya fedha za maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika ataka mapato kwa MRC, Chalamila apewa angalizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aeleza JWTZ inavyochangia maendeleo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Uhuru habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yaja kivingine sekta ya kilimo, uvuvi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Wana CCM 23 wajitosa ubunge Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia asiangalii makundi, asema anateua Watanzania kwa kuangalia sifa, uwezo wa mtu, utii kwa wananchi na imani yake kwa mtu huyo. Atangaza panga pangua wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi halmashauri. Asisitiza ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri kuhudumia wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Dr. Philip Mpango atoa maelekezo uboreshaji kilimo. Habari katika ukurasa wa 4. TBS yatenga bilioni 9.9 ujenzi barabara Dodoma Mwanza. Habari ni katika ukurasa wa 5. Rais Samia apeleka bilioni 4.5 za maji Karatu. Aweso asema ameagizwa na Rais Samia bei ya maji wilayani humo iwe 1300 badala ya 2000 kwa unit moja. Mkuu wa wilaya hiyo atoa ushuhuda matokeo chanya ya filamu ya Royal Tour iliyoongeza wageni. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari likiandika wananchi wazuia msafara wa waziri wa maji wakilia kero ya maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika dili jipya Simba unyama sana, ya saini mkataba wa kihistoria vigogo wa tamba, Ockra aionya Yanga firi apewa kazi maalum, live kutoka Ismailia na Tobias Sebastian. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Mitego mipya ya Nabi, Yanga yamsubiri Manzoki ya soka safu ya kibabe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam full sayansi Misri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bingwa England huyo hapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Edo ashuka na Mandonga, tetesi za usajili Ulaya, ratiba ya EPL. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Monaco vs PSG saa 3 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na sasa tuligeukia gazeti Sport Extra Jumanne leo lenyewe limeandika Simba inanukia fedha, ya saini mkataba wa kufuru, yaipiga bao la mwaka Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga mambo buti buti, yalamba dili lingine nono, yamshusha Manzoki da, wananchi wamaliza tiketi kwa saa moja. Master Simba wamtega kocha Zoran. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagere Mugalu wampa kigugumizi bosi Simba, Bangala aikamua Yanga Sports Club mamilioni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.